Alhamdulillah, salatu qunut alfajri, ulama wamekhtalafiana. Imekuja hadithi Mtume saa sallam amequnut alfajr, hajaacha kuqunut alfajr mpaka amefariki dunia. Hii hadithi Anas radhiallahu anhu. Hadithi hii Al-Imam Malik, Imam Shafi'i wanaona kwa sahihi, na ulama wengine wanaona sahihi kwao, wanaona hasa Mtume saa sallam qunut alfajr kwao wanaona sunna muakkada au sunna mustahaba, lakini Shafi'i Malikia mukhtalafiana tu. Malik anaona kunuti alfajr inakuja kabla ya rukuu, sio baada ya rukuu, lakini Malikia na Shafi'i wamekubali kutegemea hadithi hii. Na ulama wengine madhhab Ahmad bin Hanbal na Abu Hanifa wanaona hii haifai, ni bid'a, hadithi ni dhaifu. Abu Fatma hadithi kusahihisha kudhoofisha masala ijtihad katika ulama. Katika hadithi hii, katika mapokezi wa hadithi yuko mtu anaitwa Abu Jaafar Razi. Yeye mtu kweli, lakini wanasema baada ya kupata umri kubwa alikuwa anasema kumbukumbu yake imeharibika au imedhoofika, alikuwa anasema hadithi. Shahid kifupi, hao Abu Hanbal na Abu Hanifa wanaona bid'a, wanatumia hadithi. Sahabi ameuliza babake, anamwambia babangu amesali nyuma ya Abubakar, nyuma Mtume na Abubakar na Umar walikuwa wanakunut alfajr wa Uthman. Asema hapana mwanangu, hii ni bid'a, ay bunayya muhdath. Huyu sahabi Abu Malik al-Ashja'i, Abu Tariq al-Ashja'i, Abu Tariq al-Ashja'i kamuuliza babake. Sasa na wako ulama wanasema, Anas kasema Mtume sallam amekunuti mwezi mzima tu sala tano, wakati kumlani watu kabila fulani sala tano. Hii inafaa, haina shaka. Na qunut al-witr haina shaka. Tumeelewa uzuri. Baadaye akasema Anas hadith Bukhari, thumma taraka, kisha Mtume kaacha. Sasa kaacha nini? Kaacha kunuti au kaacha kulani watu? Imekuja khilafu ya ulama. Almuhim kifupi, ndugu zangu Waislamu, qunut al-fajr ulama wamekhtalifiana, kila mmoja na hoja yake. Kama mtu amequnut al-fajr sala zake sahihi, kama mtu hajaqunut al-fajr sala zake sahihi. Ni masala, sio masala ya kugombana, ni masala ya ilmia. Ulama wamekhtalifiana, kila mmoja na ushahidi wake. Imam an-Nawawi katika kitabu Majmu' kanukulu katika Abu Bakar na Ali na Umar na Ibn Abbas na Umm Salama walikuwa wanakunuti. Sasa na hao wengine wana hoja yao. Sasa ni masala ya ilmia ambayo watu wanaweza kufanya mnakasha kiilmu, lakini sio sehemu inasababisha ugomvi.